Ni burudani ya SportPesa League mubashara kabisa kutokea uga wa Dandora, Nairobi United, watoto wa mjini wapo nyumbani kuweza kukipiga dhidi ya wageni wao wa leo ni Greatness Within, mabingwa mwaka 2008 Mathare United. Njano wamependeza kwa ubora zaidi, lakini wachezaji nao wapo tayari ikiwa wamepiga uzi huo huo wa kwa ubora kabisa. Kikosi chake Nicholas Muyoti ametumia mfumo wa 4-3-3, langoni Kevin Oduor, lakini watakuwa wanacheza pacha Kamau, lakini huyu ni Nicholas Muyoti, head coach kwa upande wa Nairobi United. Wa hii leo yupo Pilato wakati Eric Njogu kwa upande wa John Kamau. League upande wa pili ni aliyekuwa goalkeeper huyu John Kamau almaarufu Guardiola wa Kenya, atakuwa anaiongoza Mathare United kwa inaletwa ndani, anaikosa mali yake Shami Mwinyi Kibwana, anakataa Kevin Ouru. Shami kwa mara nyingine tena kwenda nje ya lango mbali kule, lewa na Kevin Ouru lishia kugonga kichwa chake. Nafasi nzuri tena inaachiliwa chini kwa chini, anakamata mlinda lango Kevin Oduor. John Otieno mlinzi ule wakati, lakini nafasi aliipata Dennis Okoth, kadaka uzuri na anarudi pale pale Dennis Okoth tena na mali inaletwa ndani, Musa anakataa Kevin Oduor, bado wanayo Brian Ouru, naokoa, itakuwa ni kona nyingine. Wanatengeneza nafasi baada ya nafasi. Albin Manusra wanyanyuke, mashabiki na wadau wa soka Ouru, lakini wakazuia na ubora walinzi wale wa Nairobi United. Kazi nzuri ameifanya, alicheza kwa miguu Kevin Oduor na kumnyima goli Musa Masika. Naondoshwa na John Otieno. Nafasi nzuri, Majaliwa kwenda visivyo. Majaliwa Jeff Wacharo baada ya pasi tamu kutoka kwa Enoch Momanyi. Lovely pass yake Machaka. Kontrol ya kwanza ilikubali yake Majaliwa Charo. Jui inacheza uzuri 1-2 ile na Pilato wa mchezo Eric Njogu ataamua nini? Na kadi ya njano inatoka kwake captain wa Mathare United Brian Ochieng Denga, ulikuwa nje wa 18 kati kwani gonga gonga ya wana Mathare United. Paul Kinyanjui kufanyika ndani ya 18, manake alikuwa ndani ya 18 kabisa, aliweza kutegwa ndani ya 18, lakini imetafsiriwa kuwa ilikuwa nafasi nzuri, anakataa Kevin Ouru, lala nao zuri. Jaribio la Duncan Odhiambo Luoch linyakwa na Kevin Ouru na anateleza Brian Mzee, mali imepotea. Brian Ouru ametoka wa pili, Brian Ouru kwenda off target. Kazi kubwa alifanya, alimtoka Brian Mzee, akaja mlinzi wakati John Otieno akatokwa naye pia, shuti lake likaishia off target mbali mno na lango. Sishtuke, kwa nini umuoni Salim Ali leo? Nafasi nzuri, Paul Mutegi Kinyanjui anayetumia nafasi nzuri na kunyanyua the Slum Boys ndani ya Dandora. Mpaka sasa Greatness Within ndio inakula. Ameitumia vizuri makosa yake John Otieno na hatimaye anafunga goli lake la kwanza sasa msimu huu. CEO anasema yes, this is Mathare United. Vijana wadogo wa Maisa nao wameipenda, wamekuja kuishabikia Mathare United yao. Lapse of concentration kutoka kwa Kasarani. Ilikuwa ni pasi tamu yake Musa Masika, partnership bora kati ya Paul Kinyanjui na Musa Masika, lakini alienda kuondoa mpira akaukosa. John Otieno Onyango atakuwa anajilaumu mwenyewe, Captain John Otieno. Kina akaitumia nafasi hiyo kwa ubora Paul Kinyanjui na kuwapa goli la kuongoza Mathare United. Otieno Sanya ametoka uzuri na Isaac Omweri pembeni, Duncan Odhiambo Luocho Mala, nafasi na muda nayo Duncan Omala, leta ndani, anaikosa. Kina ameicheza uzuri Kevin Ouru, itakuwa ni kona. Krosi tamu yake Duncan Omala, lakini alihakikisha ameucheza mlinda lango Kevin Ouru. Tatu wanapocheza dhidi ya vijana hawa wa Nairobi United. Na papo hapo Pilato wa mchezo Eric Njogu amezimaliza 90 za leo. Ni ushindi mwingine kwake John Kamau Irungu, lakini Kevin Oduor licha ya kuwa ameweza kukubali goli la Paul Kinyanjui anashukuru baada ya kuzimaliza dakika 90 salama kabisa. Ni ushindi wake John Kamau, ushindi wao wanne Mathare United msimu huu. Kevin Ouru itakuwa ni clean sheet yake ya tano msimu huu. Amekuwa na kazi ya Paul Mutegi Kinyanjui na kuwapa goli la ushindi, goli la alama tatu, goli la kutamba ndani ya dabi ya Nairobi. Paul Mutegi Kinyanjui, run bora kabisa, ni kama nyumbani kwao hii leo. Ni kipigo kwa mara nyingine tena dhidi ya Nairobi United, ikiwa imalizika kutoka Dandora, Nairobi United bila, Greatness Within Mathare United goli moja. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.